Jina langu naitwa Sheikh Hassan Saidi Chonde. Mimi ni shekhe wa kata wa Kimanga hii na pia ni imamu mkuu wa Masjidi Qadiriyatul Munawwara iliyopo hapa Kimanga Mawenzi kwa Sheikh Chonde. Minashaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanihi ila yaumiddin, amma ba'd. Ama baada kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Awali ya yote, kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na kwa uweza wake kutufikisha katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao wenye fadhila nyingi na mwezi ambao wenye baraka nyingi kwetu sisi Waislamu. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuzingatia na kuyafanya yoyote ambayo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na mtume wake anahitaji sisi tuyafanye katika kipindi hichi. Kuna mambo mengi katika mwezi huu ya kuyafanya sisi Waislamu, lakini tuchukue kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kinywa chake alipomwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hii ndiyo anwani ama hii ndiyo sababu kubwa ya kushuka mwezi mtukufu wa Ramadhani. Umeshuka mwezi mtukufu wa Ramadhani kwetu sisi kwa makusudio makubwa. Mungu anasema katika aya hii na katika maneno haya pale aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, enyi Waislamu mlioamini, kutiba alaikum siyam, mmefaradhishiwa juu yenu kufunga, mmelazimishwa juu yenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa kufunga waliokuwepo kabla yenu nyinyi. Lakini katika hayo yote makusudio ni nini hapa? Allah subhanahu wa ta'ala anasema makusudio makubwa kwetu iwe la'allakum tattaqun, ili tupate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, tuwe wacha Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kufunga kwetu ni lazima, kufunga kwetu ni wajibu, na kufunga kwetu ni kitu ambacho bora zaidi kuliko kitu kingine chochote katika Uislamu. Maana hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwamba bunia alislamu ala khams, ameujenga Uislamu juu katika mambo matano. Jambo la kwanza kama mnavyojua ndugu zangu Waislamu ni shahadataini, kutoa shahada mbili. Lakini la pili ni hili la swala, watu kusimamisha swala na kudumu katika swala. La tatu ni zaka, lakini hili la nne ndilo ambalo sasa hivi tunalizungumzia, na si kingine isipokuwa asaumu. Na kama ndugu pale mwanzo kwamba kufunga kwetu ni lazima na kufunga kwetu ni wajibu, na mtu atakayefunga katika vipengele vyote ambavyo vinahitajika afunge kubalika, basi mwisho wake atakuwa ni mcha Mungu. Kwa hiyo ni wajibu wetu tujitahidi katika mwezi huu wa Ramadhani tufunge katika sharti zake na nguzo zake ili tupate fadhila zake. Lakini na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo hili yeye hakutuacha bure tu hivi hivi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufahamisha katika maneno yake, maneno ambayo kila mmoja inabidi ayajue na ayatimize. Mtume wetu anasema ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie juu yake. Mtume anasema awwalu shahr Ramadhana rahmatan, Kwamba mwanzo wa mwezi mtukufu wa rehma, mwezi mtukufu wa RAMADHANI ni rehma. Bi maana kumi la kwanza ni kumi la rehma, watu wanapata rehma. Hii ni fadhila kubwa sana na hii ni mujibu sana kwetu. Kwa hivyo kumi la kwanza Mtume anasema ni rehma kwetu, tunapata rehma, anatelemshia. Lakini Mtume hakuishia hapo tu, amesema kwamba wasatuhu, na lile kumi la kati na kati maghfira. Mtume anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anashusha maghfira, msamaha katika dunia, imana watu tupate kusameheka. Kwa hiyo haya yote tunayafanya ni lazima tujue hii ndio fadhila ya RAMADHANI. Lakini pia Mtume akaendelea kusema kwamba lile kumi la mwisho, Mtume anasema wa'itikum wa akhiruhu itikum minan nar, na lile kumi la mwisho kabisa Mwenyezi Mungu anawaacha watu huru na moto. Kwa hiyo utaona kwamba ni jinsi gani RAMADHANI ni muhimu kwa Waislamu kufunga katika kipindi hichi cha leo. Kwa hiyo ni wajibu wetu ndugu zangu tufunge RAMADHANI tena katika hali ambayo iliyokuwa sawa sawa.